Good news ni kwamba Diamond Platnumz huenda akasafiri siku za hivi karibuni kwenda Marekani, na nitahakikisha pia unakutana na hiyo update hapa. So hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification, kwa sababu kila nitakapokuwa naweka habari mpya basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Na tunafahamu ile world tour ya Diamond Platnumz inaenda kuanza Oktoba hii, na atakuwa na mwezi mzima wa kufanya show huko Marekani. So tutamshuhudia pia kipande kile pale. Tunafahamu Harmonize tayari alishadondoka kipande cha Miami na yuko mitaa ya Ocean Drive, South Beach, na ni kipande cha Miami pia. So huko anakula bata na yeye amefika kwenye mjengo ambao alikuwa akiishi Jennifer Lopez hapo zamani kwa mujibu wake. Pia nimekusogezea hizo video hapa kupitia SamMisago TV. Kama ukuzishuhudia pia unaweza ukaingia hapo na ukapreview kwenye baadhi ya videos ambazo nimeweka siku za hivi karibuni, utakutana nayo pia hiyo hapo. So meneja Diamond Platnumz Sallam SK, tunafahamu mara baada ya miaka mingi kutokuwa na nafasi ya kuingia Marekani, sasa hivi yuko kule na ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya zile show za msanii wake. Tunafahamu hivyo, na amekuwa akishare picha na matukio tofauti tofauti kwa location za hapa nyumbani. Tunafahamu post yake ya kwanza akiwa Marekani alisindikiza na location ya Msamvu Morogoro, lakini post yake nyingine aliweka Tabata Kisukuru, lakini post iliyofuata pia ameweka kwa Mtoro Singida Tanzania, na hapa ni Miami. So unaweza kuona amekuwa akishare post za yuko Marekani, lakini amekuwa akiweka location za hapa nchini Tanzania. So unaweza kuona ni jambo fulani hivi ambalo wengi wamekuwa wakilifurahia na kulienjoy sana, kwa sababu amekuwa akiacha pia comment zao tofauti tofauti kwamba da, inakuwaje huko Marekani alafu una share location za huku na vitu vingine kama hivyo. Watu kama Mkubwa Fella, Romy Jons na watu wengine kibao, Babu Tale, mheshimiwa mbunge, wamekuwa wakicomment pia kwa Sallam SK kuonyesha hivyo. So kufika hapa kwa Sallam SK Ocean Drive ndo hapa ambapo Harmonize yupo. So kwenye pita pita zao huenda akawa wamepishana huko au huenda akawa wameonana hata kwa mbali pia. So hivi ndivyo ambavyo Sallam SK pia amesogea karibu na ile location ambayo Harmonize yupo, na amekuwa hapo kwa siku mbili sasa hivi akiwa anasubiri show yake ya tarehe 9. So unaweza kuona hii tour ya Marekani imeweza kuwakutanisha hawa watu kwa namna kitofauti kidogo, sio kwa kukutana hivi kuonana, lakini wameweza kukutana pia, na inaweza ikawa kwa mbali au wako eneo moja pia, sio kitu kibaya. So hivi ndivyo ambavyo Sallam SK pia amekuwa kila bata kipande hiko hapo cha Marekani, na imekuwa pia ni story kubwa sana kwa sababu Sallam SK kwenda Marekani mara baada ya watu kuona kwamba hawezi kwenda, imekuwa ni story kubwa pia. So hivi ndivyo ambavyo yeye anaenjoy pia mitaa ambayo Harmonize yupo. Huenda wamekutana pia, si hatufahamu, lakini ni location sawa na ile ambayo Harmonize yuko sasa hivi. Asante kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Unazungumziaje tour ya Diamond Marekani ambayo inaenda kuanza siku za hivi karibuni? Unazungumzaje pia Sallam SK na huku kukutana na baadhi ya managers na wasanii wakubwa pia wakongwe kwa sasa hivi kwenye karne hii ambayo pia Diamond anataka kuachia album nyingine? Maoni yako ni muhimu sana, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Usisite kuacha comment yako hapo na usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa. Endelea kutufuatilia. DSTV wanakuambia zigo kama lote.